Mtazamaji wa TDL 24 Media, asante kwa wewe ambaye umekwisha kufanyika mwanafamilia wa TDL 24 Media kwa kusubscribe katika chaneli hii, lakini kwa wewe ambaye bado unaweza ukasubscribe katika chaneli hii ili kusudi taarifa mbalimbali zikufikie tunapokuwa tunakusogezea mahali hapa. Ripoti kutokea wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mwenyekiti wa Chama Cha Mapinduzi CCM wilaya Lushoto mkoani Tanga, Ally Dafa, ametoa salamu za pole kwa wananchi wa jimbo la Mlalo na wanachama wa Chama Cha Mapinduzi CCM kufuatia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho kata ya Mlalo, Mzee Suleiman, ambaye pia alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Lushoto. Akizungumza wakati wa mazishi ya kiongozi huyo, Dafa amesema kuwa nafasi ya Mzee Suleiman ilikuwa ni kubwa ndani ya chama na serikali, kwani walikuwa wakishirikiana naye vizuri na alikuwa akishauri mambo mbalimbali ndani ya chama na serikali kwa ujumla, hivyo wataendelea kumkumbuka daima kwa yote aliyoyafanya enzi za uhai wake, kama anavyoeleza.
Tumefiwa na kiongozi mkubwa, tumefiwa na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Lushoto. Nafasi yake hiyo ni kutokana na nafasi yake ya mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mlalo. Kwa hiyo kwa nafasi yake ya ujumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, maana yake mimi ni bosi wangu. Tunaweza tukapanga mipango yetu katika nafasi yetu pale wilayani, lakini marehemu akifika kwenye kikao akisema haya mlioyapanga siyakubali, hatuna namna, kwa sababu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Kwa hiyo ana uwezo wa kukataa yote tuliyoyapanga na kutuelekeza namna ya kufanya ambavyo ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi ni mwenyekiti wa CCM, unaweza ukasema mimi ni mkubwa kuliko yeye kwenye nafasi, lakini kwa mujibu wa utaratibu wetu wa chama, yeye kwa nafasi yake ya mwenyekiti, ya mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya, anaweza akapangua mipango niliyoipanga mimi. Kwa hiyo tumefiwa na kiongozi mkubwa ndani ya wilaya yetu, na ndio maana tumefika hapa kwa wingi. Ndugu zangu, poleni sana. Mzee Selemani ni mhimili mkubwa ndani ya chama, tumekuwa tukimtumia katika mambo mbalimbali. Amekuwa mshauri wetu mkubwa kwenye mambo yetu ya Chama Cha Mapinduzi. Mara kwa mara nimekuwa nikiwasiliana naye akinishauri mambo ya kuboresha chama chetu na mambo ya kusimamia serikali. Lakini ndugu zangu, pamoja na wema wake, pamoja na mazuri yake, pamoja na tulivyokuwa tunamhitaji kuendelea kuwa naye, lakini hatuwezi kukwepa kazi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amesema kila nafsi itaonja mauti, na ndio maana mzee wetu, mwenyekiti wetu, yeye ameonja mauti, na baada yake atafuata mimi na wewe. Lakini ndugu zangu, kwa umati huu wa watu, naamini sisi wote ambao tuko hapa tungependa siku ambayo Mwenyezi Mungu atatuchukua na sisi tupate watu wengi kiasi hiki. Lakini watu hawa hawaji tu. Kilichowafanya watu hawa wawe wengi kiasi hiki ni mambo mazuri ya marehemu. Kwa hiyo cha kuiga kwa marehemu ni mambo yake mazuri. Mimi namfahamu sana marehemu katika shughuli zetu mbalimbali za chama. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mwadilifu, alikuwa mtu mwenye subira, alikuwa sio mtu wa kukurupuka katika maamuzi anayoyachukua katika nafasi yake. Hayo ndio ya kumuiga marehemu. Tumuige marehemu katika yale mema yote aliyokuwa anayafanya. Mimi nafahamu marehemu alikuwa na mipango mingi Kwenye chama na kwenye serikali.